Na tunakushukuru pia kwa support yako ya kuchukua dada kwetu.
Ndio. Okay. Yes.
Anaendeleaje?
Oh, anaendelea vizuri tena. Let me talk about it na wenzangu wasikie.
Anaendelea vizuri.
Jamani, mimi kama mama mfanyabiashara ambaye mambo ni mengi, anaendelea vizuri, she's perfect.
Anaendelea vizuri. Okay.
I just want to tell them, yani seriously, naweza kufanya haya yote ninaweza kuyafanya, kuzunguka, maana na biashara nyingine pia ya maua hapo, nitakupeleka utapaiona.
Yeah. Eh. Eh?
Yes. Naviweza vyote hivi kwa sapoti kubwa sana ya dadangu hapa.
Na wadada.
Yaani ananisoti kwenye hiyo sekta kwa sababu seriously sisi wa mama hiyo ni changamoto yetu.
Yeah.
Huwezi ukaenda barabarani ukazunguka zunguka uko kama nyumbani kwako hakujakaa vizuri.
I'm telling you.
Yeah, kwa hiyo unakuta na mimi na watoto wadogo napata ile confidence ya kuwa huko mtaani kwa sababu nyumbani nakuwa najua nimewaacha katika mikono salama.
Yes. Eh. Yeah.
Dadangu hapa huwa anafanyaga seminars kila mwezi, tunawapeleka, anawakumbusha na sisi pia of course anatusaidia kutuambia jinsi ya kuweza kuishi nao kwa sababu ni both ways, unajua eh.
Yeah. Ah, kabisa, kabisa. Yeah. Ah, yeah, ni kweli.
Kwa hiyo kwa experience ambayo nimefanya, nimekuwa nayo mpaka sasa hivi, kwa kweli ni nzuri, zero complain, yani kabisa, very professional.
Eh. Kweli. Huwa nasema hatuwezi kuwa perfect, lakini we are really trying.
No, no, yani nikicompare na source nilizokuwa nazifanya mwenyewe tu, umemchukua sijui wa ndugu na nini, na nilivyoanza kujiengage na nyie, tofauti ni kubwa sana.
Tunajaribu sana. Mm. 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 Of course hiyo namshukuru Mungu kwamba mimi pia na mtu ambaye ananiongoza vizuri, ameifanya imekuwa so professional.
Tofauti ni kubwa. Ndio, yes it is kwa kweli.
Yes, my husband ameifanya imekuwa professional kabisa.
Yes,
Yaani mimi sio, it's not me.
wow. Yes.
Yaani hayo ni maua yake. Amejitahidi sana kuingiza hiyo professionalism ya kuwajaribu kuwaonyesha wadada kwamba this is business.
Sawa sawa, ndio, ndio, ndio.
Fanyeni kazi na mkitaka kulipwa vizuri inabidi mdeliver a good service.
Very true, very true.
Umeona? Kwa hiyo dada anafanya vizuri.
Yes. Anafanya vizuri kwa kweli, nampenda, yani responsible, anajua mipaka yake, yani she's really wow.
Wow. Oh, jamani.
Yani tumempenda, hata my husband pia mwenyewe amempenda.
Amesharudi?
Alisema hii sentence ya kwamba huyu atafia hapa hapa.
Really?
Yeah. In a positive way.
Oh.
Yani kwamba ni tuko naye, yani huyu tuko naye.
Oh, of course I understand. Tuko naye, hata yeye mwenyewe tu atimize malengo yake.
Yes. Labda mwenyewe aone kwamba sasa jamani imetosha, lakini yes, tunaishi naye kama family.
Yeah. Yeah.
Yani mimi hata simfeel kama hata ni dada tena.
Wow.
Yani yeah, we go out, yani hivyo, it's just really nice feeling, na ile na the fact kwamba anakuwa anajua wajibu wake, simfuatifuati nyuma na yuko sensitive.
Oh. Yeah. Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Yani anakuwa anajua, yani ana catch up na moment, anajua hapa ni very nice.
Aise, tutakuja kumvisit.
Kwa ya karibuni sana, karibuni sana mom visit.
Tutakuja kumvisit. Yeah. Yeah.
Yeah, so jamani wa mama wenzangu please, karibuni sana Dada Centers.
Yeah.
Mimi ni customer ambaye kwa kweli customer mimi huwa anajuaga kulalamika huduma ikiwa sio nzuri.
Wewe.
Na huwa na tabia na kupenda kitu kikiwa kizuri, napendaga wenzangu pia waweze kupata hiyo huduma.
Yeah.
Kwa hiyo nashauri jamani, karibuni sana, uje pale ofisini wasikilize, wanaangalia pande zote kuhakikisha dada yuko vizuri, na pia bosi wanakushauri na wanafuatilia, umeona.
Yeah. Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hiyo wewe kama mama ambaye unakimbia kimbia, kuacha nyumba yako ikiwa katika mikono salama ni kitu muhimu sana, kwa sababu nahisi naweza nahisi, maana sina research ya kusema kwamba na prove haya maneno, lakini unaweza ukakuta saa nyingine vizazi hivi vitakuwa na tabia ya ajabu ajabu, ni kwa sababu mama na sisi tuko barabarani bize na kazi, huku nyuma umeacha mtoto analelewa na dada ambaye hana malezi mazuri.
Yeah, I'm telling you. Mm, mm. Mm. I'm telling you. Hana malezi mazuri.
Wewe unategemea mtoto atakuwaje?
Yeah. Na nakwambia hiyo ndio kinachopelekea watoto wengi wanaharibika. Ni kwa sababu wanalelewa na watu ambao hawana tabia njema na wanakosa kwa sababu na wao hawakupata hayo malezi.
Wanaharibika. Ndio, ndio, ndio,
Kwa hiyo ni muhimu sana wazazi, watu tunaowaweka na watoto wetu hata kwa muda mchache.
ndio.
Maana mzazi anasema mwanangu yuko shule muda mwingi anarudi tu, lakini ule muda mchache ambao anarudi unamwekea mtu gani?
Very true. Ndio, ndio.
Anamuinfluence nini? Amelelewa vipi? You know, hivyo ni muhimu sana. Kwa hiyo nashukuru kwa kujielewa hilo.
Yeah, I agree with you. Yes, yes, yes.
It's a big challenge kwa sababu kwenye jamii yetu, dada Sima, bado kwa sasa tuna tatizo, tuna changamoto ya malezi na makuzi.
Ndio, ndio.
Ukiona matatizo ni mengi, maana yake matatizo yalianza kwenye familia kwa sababu tulishindwa kuwalea watoto vizuri.
Very true.
Kwa hiyo sasa hivi hata hicho kilio cha wasichana wa kazi, hawa wadada wa kazi hawakai, ni wasumbufu, ni wa nini, kimekuwa kikubwa kwa sababu hata wao wamepewa malezi mabaya.
Very true.
Kwa hiyo hizo ndio product tulizozileta.
Ndio, ndio.
Sasa ili tuweze kuwalinda watoto wetu hawa, inabidi tuwe makini sana na dada ambaye utamweka kwenye nyumba yako.
Je, ana malezi gani? Na unapoona changamoto kidogo usipuuzie, inabidi utake action mapema.
Mhm.
Kwa hiyo hata wewe kusema dada ni mzuri, sisi kwa upande wetu tunachokiamini ni kwamba still lazima uhakikishe una observe.
Sawa sawa. Mm.
Ukiona ile changes, kwa sababu mtu anaweza kuja akaonyesha uzuri mwanzoni, lakini baadaye akabadilika.
Ndiyo. Sure. Mwanzoni. Mhm. Yes.
So lazima tuendelee kuona, ndio maana tuna zile monthly program kwamba ili tuweze kuendelea kuobserve, je, bado wanaendelea vizuri, wanatoa service nzuri, wanaendeleaje, kuna changamoto, ili kama zipo tuweze kuzifanyia kazi.
Yes. Yes. Mm. Mm.
So thank you so much kwa support yako.
That's very true. All right. Yeah, asante. Thanks for coming.
Yeah, na wewe pia hongera kwa sababu wewe ndio ulitufanya na sisi tuseme jamani, huyu dada mbona na yeye ana huduma nzuri.
Ndiyo. Mm. Mm.
Una huduma nzuri sana.
Eh, ah, asante.
I'm telling you. Yani wewe ni mwanamke wa tofauti sana.
Asante, nashukuru.
Kwanza ni mtu ambaye unapenda kuona maendeleo ya wanawake wenzako.
Ndiyo.
Umewazungumzia wanawake wengi, umeniconnect na watu wengi.
Mm.
Yani ndio maana nikasema hebu ngoja niende kwa huyu dada nikapaone kwanza. Ofisini kwake nifike nione ana product gani, what I can support.
Ndiyo. Sasa. Ndiyo. Oh, asante sana.
Yeah, lakini yeah, nimefurahi kufika. Yeah.
Nashukuru, nashukuru.
Na nimependa hizi amri 10.
Ndiyo.
Yeah, mimi ni muumini sana wa hizi. Huwa napenda kuambia kwa mfano hii issue ya malezi ya watoto, kama ukaweza tu kwa sisi ambao ni Wakristo ukaingiza hizi amri 10 kwenye maisha ya watoto wako, basi you are good.
Mm. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Yaani mtoto wako anaweza kujitegemea, kwa sababu haya ndio mambo ambayo tunakosa, haya ndio malezi ambayo tunakosa kwa kuyaishi.
Sawa sawa. Mm. Ndiyo. Ni kweli.
Kwa moja ya vitu ambavyo nawakazania sana vijana wangu ni hizi amri 10 za Mungu, kwamba principle zako za maisha, ukitaka uishi vizuri popote pale, ishi kwenye hizi amri ambazo Mungu alitupa kupitia watumishi wake.
Ndiyo, ndiyo. Eh, amri kumi. Sawa sawa. Ndiyo. Mhm. Mhm. Ni kweli kabisa.
Yeah, so mimi nafikiri I support you for this.
Sawa sawa. Oh, thank you so much.
Yeah.
Asante. Ya, umechagua.
Hii itakuwa ni zawadi kwa watoto wangu.
Oh.
Amri 10 za Mungu.
Yes.
Yes.
Na hii utarithisha kwa sababu hii imetengenezwa na mbao ya mti wa mzaituni. Kwa hiyo hichi kitu unachokinunua hapa leo, niamini mimi, yani watoto wajukuu wote watatumia kwa sababu mbao hii ni imara sana, hailiwi sijui na mchwa sijui na nini, ni very strong.
Okay. Okay. Okay.
Ehe, wood, yes, ehe.
Okay.
Kwa hiyo ni mti wa mzaituni ambao pia tunausoma pia sana kwenye Biblia.
Yes. Mti wa mzaituni.
Ehe, yes. Kwa hiyo umechagua kitu kizuri sana jamani kwa watoto wetu.
Yeah.
Ni kweli nakubaliana na wewe.
Kabisa.
Hizi amri 10 kuzijua ni one thing, kuziishi yeah, is another thing.
Then kuziishi. That, yeah, kuziishi, it's my conviction.
Na ukiwa umeining'iniza mtoto anapita anaiona psychologically na ingia ndani kwake.
Yeah.
Yes.
Yeah. Haya, asante.
Yeah. Haya jamani, asante sana kwa kuja Madam Joyce.
Asante sana. Yeah. Haya jamani, karibuni Jerusalem, mje mjipatie zawadi nzuri, mnaweza mkawapatia ndugu jamaa na marafiki.
Asante.
Mimi nimeipata hii kwa ajili ya my family. Yeah. Especially watoto, kuzijua na kuziishi amri 10 za Mungu. I'm sure watakuwa vijana wazuri sana, watakuwa wanaume wazuri, wababa wazuri, waume wazuri, wananchi wazuri kwenye jamii zao, you know, hizi ndio key. Huwa nawaambia watu principle za maisha yangu ni hapa. Ukiishi kwa kuzifuata hizi, then you are good. Utaishi vizuri na watu. Yeah. Thank you, karibuni sana.
Twende 50-50, twende na mama, kiongozi